Mahusiano yana pande kuu mbili. Yana uhalisia ambao unaongozwa na ubongo, akili, na vile vile yana hisia ambazo zinaongozwa na moyo. Kuna mtu inawezekana akili yako inakutuma usimpende, lakini moyo wako unakushawishi umpende. Sasa mara nyingi akili huwa haiwezi kushindana na moyo, ingawa kwa watu waliokuwa matured, waliokomaa, akili ina uwezo wa kushinda hisia za moyo. Ingawa kwa watu wengi sana hisia za moyo waga zinashinda kuliko matumizi yao ya akili. Sasa mwanamke akishakwambia tuachane, tafasiri yake hisia zake hazipo tena kwako. Unapoendelea kulazimisha kwa kumpatia fedha, ni sawasawa unaumwa malaria alafu unakunywa painkiller. Haunywi dawa, unakunywa painkiller. Utajikuta kila siku unahailisha ugonjwa, huku ugonjwa unaendelea kujilimbikiza kwenye mwili wako. Lakini kosa la tatu ambalo haupaswi kabisa kulifanya ni kumtolea siri zake ama kumtukana. Pengine watu wengine wanafika mbali sana. Mwanamke akishamwambia tu achane, anaanza kumdhalilisha mbele za watu. Sifa ya mwanaume ambaye yuko very professional huwa kamwe hawezi kutoa siri za mtu ambaye ni mchumba wake ama aliwahi kuwa mchumba wake. Tuliweza kushuhudia tu watu wengi ambao waliingia kwenye uchumba, baadhi na watu wengine wameokoka, wengine hawajaokoka.